Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Hamisa Mobetto bwana, naye inaonekana mapambano yanaendelea.
Kama kawaida, kama kawa, kama dawa. Hamna kulala sasa hivi, ni kazi juu ya kazi.
Wanawake wameamua.
Unajua sasa hivi wameshaamka wanawake, ni tofauti na miaka ile, miaka ya zamani. Mwanamke anakuwa ni mtu wa ndani tu yeye, mwanamke anasubiri mume wake amletee kitu fulani ndo apate kula. Mwanaume akiugua basi na yeye mwanamke naye hana cha kushika, anakuwa anakuangalia wewe. Kwanza upo kitandani umezidiwa, anakuambia naomba hela nikemee, na hujaenda kazini. Hawa wanawake siku hizi kidogo zama zinabadilika, watu wameshaanza wanawake wenyewe pia wanapenda kuwa jasiriamali, wanakuwa wapambanaji. Tofauti na zamani kiukweli. Sasa hivi kwa kina Hamisa, kina Tanasha ni watu ambao wanapambana kuwa na vitu vyao wenyewe, sio vitu vya kutegemea mwanaume kila kitu, labda namuomba mwanaume nini, ndio vitu kama hivyo unajikuta kwa mfano labda Tanasha asingekuwa anafanya kazi, asingekuwa anapambana yeye mwenyewe, alafu yani anategemea kwa sababu nimezaa na Mondi atakuwa ananitumia pesa, atakuwa ananipa, afu inatokea tu, inafikia tu mnakosana na Diamond, alafu ushazoea kupewa hela saa zile kwa Mondi, unafanyeje sasa? Kwa unafikia tu unaanza kuwa unalia,
Ndio maana pia wanapata jeuri, hata kama akikosana maisha anajua anaenda.
Unajua maisha yanaendelea. Kwa hiyo unajikuta mwanamke ambaye anayetegemea hata kama umezaa naye alafu mkaachana, ndio ile tu ukishastopisha matumizi anamleta mtoto kwako. Unasema huyu hapa mtoto wako, bado hata mtoto bado ni mdogo, hajafikia hatua ya kuanza kulelewa na baba, kwa sababu kibongo bongo
Sio kwamba anapenda, lakini anaona sasa nitaumbaje hela?
Kwa hiyo hapa inabidi nimpeleke mtoto kwa babake. Kwa kina Hamisa, kina Tanasha, kina wanawake wengine wote ambao wanapambana, kina Ing'oe wa nani, watu wengi sana si wanasimama wenyewe kama wenyewe. Tunasema kwamba kwa sababu kila mtu naambiwa, kila mtu hapa duniani ana mustakabali wake wa maisha. Kwa hiyo hakuna mwanamke ambaye labda yeye anategemea mimi nitaolewa ndo niweze kutoboa maisha. Nitakiwa nao Zishagaisha sasa hivi ndo unabidi upambane kwa nafasi yako.
Kwa hizo zama zishagaisha.
Chochote unachokifanya, hizo unauza unauza biashara ndogo ndogo zile,
Timzali hapo utasikia Zari ndo aliwafundisha.
Eti kwamba yeye ndo role model wao. Lakini pia hata kama ni unajua unajua unaweza kuwa ni role model wa, yaani wewe mwenyewe nimejifunza kupitia fulani kwa sababu mbona yeye alikuwa anapambana. Sio mbaya kwamba nimejifunza kupitia Zari the Boss Lady, alikuwa anapambana yeye mwenyewe vitu kama vile.
Sio mbaya.
Sio mbaya. Kumuiga mtu sio kibaya.
Hamisa Mobetto bwana ameingia naye studio. Alisema anakuja na album.
Album, yeah.
Kwamba walikuwa wanataka kutoa EP lakini uongozi wake wakakataa.
Mwaka jana.
Wakasema Hamisa, wewe sasa hivi si mtu wa kutoa EP tena.
Toa album.
Wewe ni kutoa album tu.
Uongozi wake unakuwa gapi? Maana wengine hata uongozi wao hata tuonagi, yani mimi naonaga tu wasanii baadhi ndio wanakuwa unakuta uongozi kabisa, unaona viongozi wake hapa msanii fulani. Wengine uongozi ulinikatalia. Kuna jikuta tu ni yeye mwenyewe tu halmashauri mwenyewe kishaona hapo akamwambia uongozi umenikatalia. Sasa wengine wanakuwa na viongozi.
Hamna, mastaa
Unajua uongozi ni watu kama wengi wengi. Hatari sana.
Sasa uongozi umenikatalia.
Uongozi umenikatalia kwamba nisitoe EP, lakini asiwe na ni kazi kazi. Japokuwa
Ya, kazi kazi na sasa hivi ndio maana hata Tanasha Donna Oketch ameweza kuandika na yeye kwamba mapambano yanaendelea. Alafu akiwa kwenye ndege anasafiri kwenda nchi za wengine huko. Kwa hiyo manake hata Hamisa pia sio kwamba kwa sababu yeye alisema kwamba anafanya mziki kwa sababu anapenda mziki.
Hamisa Mobetto.
Na sio kwamba anafanya mziki kutafuta pesa, kutafuta no, anafanya mziki kama part ya maisha, kwamba anapenda kuimba. Kwa sababu kama ni pesa anapata kwenye ufashionist. Ana duka lake safi, maduka sijui karibia mawili, unaona, lakini vile vile anavalisha watu tofauti. Kwa hiyo ana pesa kule. Ila mziki anafanya kama kuimba. Endapo sasa mziki unamlipa, sio mbaya, yani inakuja ni kama vile Hemedi. Hemedi PhD anasema kwamba mimi nafanya mziki kwa sababu napenda na naigiza kwa sababu napenda, kwa sababu anasema hakuna kitu ambacho nakifanya kama kazi. Ila kama vikitokea vinanilipa, bulbul.
Fresh. Kwa maana yake vyote anafanya tu kwa sababu Ase, watu ndio hivyo, wakishafika hatua fulani wanaanza kusema hivyo, kusingizia, ukuta ndio kazi.
anapenda.
Wewe huwezi kufanya kazi kwa sababu napenda nini? Wakati unaona mtu anapambana toka zamani, mimi Hemedi nimeweza kufuatia sana zamani kwenye movie.
Akikusikia.
Anapambana.
Akikusikia.
Kwa mtu ukiona mtu anapambana kabisa mpaka anaigiza kabisa serious, unaona huyu hapa Unajua anaandaa movie zake zile nini nini. Hiyo ni mchongo kabisa kwamba ndo mimi hapa ndo maisha yangu.
Ase unamkatalia?
Mastaa ndugu yangu. Mastaa wetu hapa anatupenda.
Yeye anasema anafanya kwa sababu anapenda.
Kwa sababu Hemedi anakuambia hajawahi kula kitu cha kijani. Hivyo naamini kweli toka amezaliwa. Nini? Ni mboga ya kijani.
Hiyo, kitu cha kijani chochote.
Kitu cha kijani kwa mchicha si nini? Yaani yeye hajawahi?
Mchicha, bamia, spinach, mlenda, sijui yani kitu chochote cha nani cha kijani.
Toka amezaliwa hajawahi. Kijani. Hajawahi.
Hata hoho.
Hajawahi.
Ile hoho ile ikiwekwa kwenye nani? Kwenye viungo, yani labda itolewe kwanza.
Kwenye mboga Hemedi na mambo. Inabidi nianze kurudia hata movie zake zote nione labda kama hajawahi Hamna.
Na kitunguu pia. Kwa sababu kitunguu anasema inakuwa kama mafinyo. Madudu ya chooni.
Bongo movie ya Bongo movie wanaigiza kila.
Anasema kwenye mapishi labda kikoma kitunguu manake mpaka mvitoa, la sivyo hata kula kwa sababu anahisi ni mafinyo.
Hemedi ana mambo sana. Haya bana, sisi watu huwa tunaamini Bongo Movie ndo aga maisha yenu hayo, mtu fix nyingi sana nini mnatuigizia mpaka kwenye maisha halisi.
Hamisa yuko studio.
Kwa anafanya kazi, yupo kazini na tutegemee album yake ya mwaka huu.
EP sijui inatoka lini? Yeah, huu mwaka.
Kwa hiyo tutegemee chochote kutoka kwa Hamisa Mobetto na huenda ndio hiyo.
Na tutaangalia ipi ambayo itauza sana.
Alafu Hamisa, unajua Hamisa nilikuwa kuna juzi kati nilikuwa nimeona watu waliweza kuposti wasanii wa kike wa Kitanzania ambao wana subscribers wengi.
Lazima
Hamisa yupo kwenye top 5 bana. Wasanii alafu ukiangalia mziki kwake sio kivile sana. Wa kwanza alikuwa ni Zuchu, wa pili alikuwa ni dada yetu Nandy, wa tatu alikuwa ni Vanessa, afu wa nne alikuwa kitu kama Mawasama, afu wa tano alikuwa ni yeye. Unaona kwamba ni mdada fulani ambao watu wanamchukulia kama vile game hafanyi kwa vile kivile, lakini bado ana mpaka sababu wanao wengi watu wanamfuatilia.
Na kula na post tu muziki.
Ya, na kweli ni muziki tu, sio fashion mara nini.
Isije mtu asije akasema oh mara sijui anapisha anaweka na mapishi.
Yani ni muziki wake tu, yani account yake ya Instagram, ya YouTube ambayo anaposti ngoma zake tu zile mambo ya sensema mara nini kule, vitu kama vile ndo ziko kule. Kwa hiyo yuko vizuri sana, msimchukulie poa na mshamu wa kazi juu ya kazi. Mimi naamini waenda sasa hivi na ashakuwa balozi wa kinywaji cha Berea. Kwa hiyo huenda anaweza kaja akaja Rick Ross kwa mwana ndani kwenye albamu yake kama alivyosema yeye mwenyewe.
Lazima. Kwa sababu anasema ameshamtumia project. Yani hayupo kwenye mahusiano na Rick Ross, lakini anasema nimeshamtumia project.
Kwamba hii hapa ngoma.
Kwa hiyo kama ile project ikikubalika inshallah, maana ni muziki.
Kwa hiyo tunatoa ngoma kama kawaida, kazi juu ya kazi, hamna kulala.
Yani bumper to bumper.
Utapumzika siku mauti akisha kukuta, lakini ukiwa hai unatakiwa upambane mpaka jasho la mwisho.
Nakubali.
Mpaka utakapo kesho umepata tobo, umetoboa sehemu nzuri, unaweza kupita na kurudi fresh, kwa sababu unajua maisha yanatakiwa una pesa.
Nakubali.
Yaani sio kwamba unakuwa na pesa zile unakuwa leo una pesa alafu kesho unaishiwa tena unaanza kuwaza. Unajua kuna watu ambao shagaachi hizo kwamba nimeishiwa hela.
Yeah.
Yaani hawa hizo haya maisha yashagaisha kabisa kwao. Pesa ipo siku zote.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.